Chimbuko la vita ya DRC na vikosi vya M23 au M23. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumeshuhudiwa mzozo na ukosefu wa utulivu kwa muda usiokuwa chini ya miongo mitatu. Ila katika muongo mmoja uliopita, mapigano makali yamezuka mara kwa mara. Japo eneo hilo linalojumuisha majimbo ya Ituri, Kivu ya Kusini na Kivu Kaskazini yana jumla ya makundi ya wapiganaji zaidi ya 129. Kundi la waasi la M23 ambalo ndilo kuu lililobuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kutafuta amani imekuwa na historia ya machafuko. Pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya ndani, hali hiyo kwa mara nyingine tena inavuta hisia za kikanda na za kimataifa. Kundi la M23 ni nini na lilianza vipi? Huwezi kuzungumzia M23 bila kuangazia historia ya jamii ya Watutsi katika eneo la mashariki mwa Kongo ambapo wako pia nchini Rwanda. Makundi mbalimbali yalibuniwa ili kutetea maslahi ya jamii ya Watutsi katika eneo hilo. Mwaka 2006, CNDP, National Congress for the Defense of the People, iliundwa na viongozi wa Watutsi wa Kongo Mashariki kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watutsi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo. Kundi la waasi la RCD ambalo lilikuwa linadhibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na mchakato wa amani wa serikali ya Kabila, wakihofia kupoteza mamlaka waliokuwa nayo. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP ililenga kuwalinda raia wa Kitutsi dhidi ya mashambulizi ya kikundi cha wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watutsi katika serikali ya Kongo. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani kulikozingatiwa kwa mahitaji na usalama wa jamii ya Watutsi. Vita ya kwanza na vya pili vya Kongo, yani mwaka 1996 hadi mwaka 2003, nchi jirani ziliingilia kati mzozo wa DRC na kuunda mtandao wa tatu wa ushirikiano na ushindani. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda kusaidia M23 na kuzidi kuzorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Huu mvutano ambao unaendelea kati ya serikali ya Kongo na ile serikali ya Rwanda, ambapo umepelekea mgogoro wa kidiplomasia na kukata uhusiano wa kidiplomasia kati ya Rwanda na nchi ya demokrasia ya Kongo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea nchini Kongo, huu mgogoro wa kidemokrasia ambao unaendelea nchini humo? Na hili ndio chimbuko la vita ya DRC na vikosi vya waasi wa M23. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu mgogoro ambao unaendelea nchini Kongo baina ya jeshi la nchi ya Kongo na waasi wa M23.